Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, shukuru bado una hema, wala usishushe virago. Kijana, taifa la leo, usilale ujenge kesho, alafu koloni mambo leo usijifanye ujione special. Mimi ni Johnny Martin, nite certified hustler aka Real Boy Ever. Kwa wajanja wote ambao tayari wamesha subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Danny Dee TV pekee, basi tayari wameshatisha na heshima kwao pia tunawarudishia, alafu wanakuwa wajanja kwa sababu wanapata taarifa zote pamoja na information zote ambazo tunazichapisha kupitia Danny Dee TV peke yake. Na kwa wale ambao ndo kwa mara ya kwanza wameanza kujoin na sisi kwa maana ya kuweza kutembelea kupitia YouTube channel yetu, basi bonyeza neno subscribe ambalo linaonekana kwa hapo, alafu baada ya hapo niamini mimi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa pamoja na information zote ambazo tunazichapisha kupitia kwenye Danny Dee TV. Karibu sana kuweza kupata taarifa pamoja na trending story, hujue kitu gani ambacho kinaendelea hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka yetu ya Bongo, hujue kitu gani ambacho kina trend. Sasa nataka nikukumbushe kidogo tu throwback ama turudi nyuma kidogo, kama una kumbukumbu vizuri, miezi kadhaa iliyopita mwanadada Wema Sepetu alipatikana na sakata la yeye kusambaza picha ama kuchapisha video ambazo hazina maadili mazuri katika mitandao ya kijamii, na baada ya hapo aliweza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, lakini akafikishwa pia kwenye bodi ya filamu hapa nchini, nazungumzia hapa Tanzania, kwa ajili ya kuweza kupewa onyo na kupewa adhabu kupitia kwenye bodi ya filamu hapa nchini Tanzania. Sasa bodi ya filamu ilimpa adhabu na baadhi ya vitu ambavyo alitakiwa kuweza kuvitekeleza kwa muda fulani, na ili aweze kufunguliwa na kuendelea na kazi zake za sanaa kama ambavyo ilivyo kawaida. Sasa kwa sasa hivi kama umepitia kwenye mitandao ya kijamii, kuna moja kati ya movie ambayo mwanadada Wema Sepetu amekuwa akipromote kinajulikana kama Saa Mbovu, ambayo amesema itatoka muda. Sasa baada ya mwanadada Wema Sepetu kuonekana anasambaza taarifa hizo, bodi ya filamu nchini imesema kwamba alichokifanya Wema Sepetu kutangaza filamu ya Saa Mbovu sio sahihi kwa kuwa bado hawajamfungulia kujishughulisha na kazi za filamu, kwa maana ya kujishughulisha na sanaa kwa ujumla. Wema alitangaza filamu hiyo katika ukurasa wake kwenye mtandao wa Instagram, filamu ambayo kacheza na Aunty Ezekiel wakiwa kama ndo wahusika wakuu kwenye filamu hiyo. Akizungumza, katibu mtendaji wa bodi hiyo ya filamu nchini, namzungumzia Bi Joyce Fisso, amesema kwamba wamesikitishwa na kitendo hicho na tayari wamemuita na kumhoji na kwa nini amefanya hivyo na kwa nini asichukuliwe hatua. Amesema kanuni ya sheria ya filamu ya michezo ya kuigiza namba 156 za Mei mwaka 2011 kifungu cha 50 kinaeleza kuwa kwa yeyote atakayetenda kosa kwa kukiuka masharti ya kanuni hizo atatozwa faini isiyopungua shilingi milioni 5. Amebainisha pia kuwa mbali na kumuita Wema Sepetu, pia walimhoji kituo cha Azam ambayo walimpa kazi ya kutangaza filamu hiyo, ambapo walikana na kudai kuwa wanatangaza kupitia mitandao yao. Na kuhusu kumalizika kwa adhabu yake, Bi Fisso amesema kwamba bado yupo katika uangalizi hadi April mwakani, ambako amepewa kazi tatu kubwa za kufanya, na endapo wataridhika basi watatangaza kwa umma ni hatua gani watazichukua dhidi yake. Namzungumzia mwanadada Wema Sepetu. Lakini pia amezitaja kazi hizo kuwa ni pamoja na kuandika maelezo ya maneno 1500 yakielezea mambo mazuri aliyowahi kuyafanya katika maisha yake. Lakini pia masharti mengine, Bi Fisso amesema kwamba mshindi huyo wa tuzo za filamu za Azam ni kuandika maelezo mengine tena 1500 ya changamoto alizokutana nazo katika maisha yake na namna gani anakusudia kurudisha taswira yake nzuri kwenye jamii ambayo imeharibika kwa sasa. Wakati jambo la tatu amesema kwamba anatakiwa kukutana na makundi yasiyopungua 500 na kueleza hadithi yake na mambo gani mazuri watarajie kuyapata kutoka kwake huko aendako, ambako ndiko wengi wanamsubiria kumuona kama atakuwa amebadilika kitabia. Na mnukuu, katika kukutana na makundi haya anapaswa kutumia gharama zake na wala hatutamchagulia aina gani ya makundi, lakini muhimu la kufanya katika sharti hili ni kuwasajili katika daftari na kutuletea muhutasari wa kila alichokuwa amezungumza nao na maswali atakayokuwa ameuliza. Na mnukuu, anasema kazi zote hizo anapaswa kuzitimiza ndani ya miezi 6 tangu wiki ya pili Baada ya kuanza kutumikia adhabu yake, mpaka sasa keshaanza kutekeleza baadhi ya vitu ambavyo tulimwambia. Amesikika akisema Bi Joyce Fisso kwenye moja kati ya mahojiano ambayo ameweza kuyafanya. Huyo ni katibu mtendaji wa bodi ya filamu hapa nchini akizungumzia kuhusiana na swala zima la mwanadada Wema Sepetu kuitangaza ama kuipromoti filamu yake mpya Saa Mbovu, na kusema kwamba bodi hiyo ilikuwa bado haijamruhusu kuweza kujishughulisha na masuala ya sanaa na amevunja masharti ambayo walikuwa wamemwekea. Kwa hiyo anatakiwa asubirie baada ya miezi 6 na akamilishe masharti yote ambayo wameweza kumwekea, na baada ya hapo watatangaza ama watatoa taarifa kwa umma kwamba mwanadada Wema Sepetu yuko huru sasa kuweza kuendelea kufanya kazi zake za sanaa kama ambavyo ilikuwa awali. Kuwa wa kwanza na kuwa mjanja, kuwa updated kupitia taarifa zote ambazo tunazichapisha kwenye chaneli yetu ya Danny Dee TV kwa kusubscribe. Baada ya hapo, niamini mimi, utakuwa unazipata na kuzinasa taarifa zote kupitia channel yetu. Asante na endelea kutufuatilia kupitia Danny Dee TV. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Kwenye Instagram pamoja na Twitter unaweza kunipata kwa jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA. Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Usipojituma utatumwa milele, alafu unaambiwa Mungu akupi kama hataki.